Assalamu alaikum wadau wangu. Hapa tumebakisha siku moja na nusu tuanze mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani.
Mm.
Na nahisi hali ya hewa Mwenyezi Mungu atushushia tangu juzi joto hakuna, basi naona jua sio kali, basi naona saumu ya safari hii itakuwa nyepesi na itakuwa ya kheri na baraka.
Jua sio kali. Mm. Itakuwa nyepesi. Inshallah.
Ishara ya mvua, mawingu, ishara njema, mambo mazuri.
Ndiyo.
Au unasemaje?
Kabisa. Saumu ya safari itakuwa nyepesi inavyoonekana.
Nahisi naona hivi
Mwezi wa 4 huu, mwezi wa tano. Mm.
lakini mvua isinyeshe ya kishindo. Si unajua wewe saumu ya mvua kama mfukoni hakuna kitu, unaweza ukaambia shikamoo, salamu aleikum ukasema hali gani?
Na we.
Fa mchezo ni hujajua tafuturu nini?
Unachanganyikiwa. Hivi ndio inavyokuwaga.
Ndo manake
Mtu anakuambia salamu alaykum, unamwambia habari gani?
inahusu
Haihusu mwenzangu, unavurugwa.
sawa sawa
Lakini uzuri wa Islam sisi si hata kama nani mtu una futari, unafuturu kwa Muislamu mwenzio.
sana.
Mm.
Alafu mwezi unakuwa baraka, ule mwezi wa baraka.
Sana kabisa.
Na mimi nashukuru na kitengo msikiti Masjid Makonde, matron watoto.
Mm. Mm. Watu.
Kwa hiyo nimesogezewa riski karibu, nashukuru alhamdulillah
Eh. Eh. Kabisa. So nani, ila zamani Alhanisa kama ndio ilikuwa sana eh?
sana.
Yaani mtu hapati shida yani kwenye swala la kufutari zamani watu wana
Yani kwanza watu wanafuturu barazani, ishara ya kufuturu barazani, mtu yote anapita barabarani karibu, ndio mwezi wa mtukufu unavyosema.
eh. Mm. Ndio. Mm.
Hata sasa hivi sema tu, umeona watu wengi wana mageti Sasa mageti gate sio zamani kwa mlango wa mbele barazani, zile nyumba zetu za National Housing Sasa hivi mtu kafanya geti mpaka ugonge, unaanzia wapi?
Mm. Wana manini? Eh. Eh, eh. Kweli lakini.
Kwanza utaulizwa nani huyo?
Mm.
Hata yeye nimeingia kufuturu, inakuja hiyo.
Haiji, haiji.
Lakini barazani unaona kabisa maji yamewekwa, yani karibu mpita njia.
Mm. Kama umefunga njoo futuru.
Lakini mageti mengine vile vile pia.
Mm.
Yani kwa kusema ukweli haswa Waislamu tuna roho iliyokuwa nyepesi.
Mm. Mm. Sana. Na hasa kwenye swala kama hivyo.
Tunapenda na kama sisi wengine shoga zetu wengi wa Kristo wanapenda mambo ya uji wa mtama, wa pilipili mtama, si unajua, na hiliki zinavonukia na mdalasini.
Mm. Wa Ramadhani. Ndio. Eh. Mm.
Sasa mimi sikufichi, naomba kwanza nihadisie kisa kidogo cheke.
Mm. Eh.
Sisi tumekaa Upanga Sivyu, umeona?
Eh. Eh.
Sasa zile iliki na mdalasini wenzetu wa upande wa pili zinawavuruga kichwa.
Eh. Mm. Kivipi?
Bwana penda, utaona mtu anakuja sitting room na remote.
Ah, harufu hiyo. Eh. Eh.
Anabadilisha station lakini macho nayo yako kule jikoni.
Kwenye uji eh.
Umenifahamu?
Ndio.
Sasa huwezi mtu kukosa kumwambia usiwe.
Mm. Eh.
Basi ile dhana tu, wa kwanza yeye.
We.
Wa kwanza yeye sasa achukue maharage uji, viazi nyama.
Eh. Hey.
Mimi nikamwambia dada yangu, jina nimemhifadhi, nikasema hii kusema pembeni Mungu anatulani na tumefunga, hii itabidi waambiwe, ngojee mwisho, kwa sababu wao wana speed ya kula tangu mchana ya kula.
Eh. Na tumefunga si. Mm. Mm. Ni ndio. Eh.
Sasa wewe ufunga unagusa gusa, sasa inakuwa batili ile.
Uwezi eh. Ni kweli.
Eti akiondoka useme sasa ndio tulikuwa tunaambia jamani, subirini kwanza tupakue.
Mm. Tule kwanza.
Mbona ya maharage ya mwanzi na miogo, lakini kuna miogo mingine na baba.
Eh. Hatari.
Lakini yote roho ya kufunga, kwa sababu chakula dhambi.
Eh. Na kweli kabisa.
Akija mgeni akaja kala kwako, yani mwingine inafika mpaka kwa Mwenyezi Mungu, unajiona unapata riski usipojua.
Mm. Ni kweli. Mm. Ni kweli kabisa.
Sema roho ya kufunga, unatamani mpaka miguu ya kuku na unatamani mpaka madafu unaweka ndani, ikifika jioni ule hata kitu kimoja
Mm. Kweli. Tumbo yote limeshatosheka.
no.
Yaani unaona kweli.
Lakini hiki ni kipimo cha Kiislamu hichi.
Mm. Kweli.
Kama mbovu huwezi kufuturu, unaanza na kutapika.
Eh. Kweli.
Sio lazima ukaingia kwenye nini naitwa ya kizungu nini ultrasound nini ultrasound.
Ipi? Ultrasound au
Hicho ni kipimo tosha cha uzima wako tumboni sana.
Eh. Kwamba we mbovu. Hatari. Ehe,
Sasa habari ndio hiyo.
ulikuwa na jambo lako nasikia leo unataka kulisema.
Sasa mimi nilikuwa nina jambo, lakini kwanza naomba samahani Kwa nitakayemkweza, atakayejisikia vibaya, mi mwenyewe vile vile sina kitu chochote, sina gari, sina baskeli, sina nyumba, lakini najishughulisha na pilipili washwash hizi nazitengeneza mwenyewe, vitafute mbilimbi, nitafute ukwaju, tafute embe, nimenye embe, na wanangu wanisaidie, saa ingine watu wapandwe, basi nafanya mwenyewe yote katika jitihada ili nipate nini?
Mm. Mm. Ndio. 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 Wash wash. Hatari kabisa. Mm. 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 Riski.
Pesa.
Wanao wanapandwaga nini? Ukiwatuma hawataki.
Ikizidi wa mno unaona mtu anajisawisha.
Eh.
Sasa na kazi yangu mwenyewe ndio unamenya tena, ukafanya ukapika mpaka saa 8 za usiku, si unatafuta?
Eh. Ndio.
Lakini nashukuru napata.
Eh. Eh.
Sasa wenzetu, samahani, nimeshaanza samahani, mimi mwenyewe pia maamuma, sina lolote na wala sisemi kwa kashfa, ila wanatuzalilisha Waislamu wenzao
Mm. Ndio. Mm. Wanawake wa Kiislamu.
Na wengine sasa mpaka wanaume wengine Utaona wanakaa kama msikiti ule Tambaza au msikiti kule Maamuri au msikiti wa Kitumbini Wenzao vile vile ni waja.
Eh? Mm. Mm. Kweli.
Mwanamke ana adhuhuri mona au ana alasiri, anaweza akaanza kuingia msikitini na akaswali na akaomba kama anavyoomba hao matajiri wanaosema wao, lakini ile yote sio desturi.
Kuomba kama hivyo. Eh?
Sasa wengine ving'ang'anizi kabisa, alafu katika hao waonaomba
Haipendezi. Mm.
utakuta wengine wana watoto wanne wamefuatana, kwa maana wana starehe. Ingekuwa una shida usingezaa hivyo.
Ni kweli.
Samahani, lakini nimeongea samahani katika kuambizana, au kama nakosea Geah, samahani, nimeomba fil khair wal dunia.
Mm. Mm. Mm.
Ile sio. Na wengine sasa hivi wamezua mambo mapya ya kwenda nyumba za Michael Chen.
Kweli. Mm. Eh.
Unaona wanagonga geti kabisa.
Anaenda kuomba
Ukiwaona watatu wanne watano utawapa vipi wewe?
jamani, ndo hapo sasa. Alafu nasikia wale wana maisha yao mpaka kwenye nyumba zao wanaweka umeme wale.
Nimekwambiaje? Sivyo wanavyofanya.
Mm.
Na wengine wale wanaochukua vilema, sawa.
Mm.
Vilema mbona Tanzania wamejiwezesha, kuna sehemu zao na wanasaidiwa na wanashughulikiwa, lakini mtu asiotaka kujishughulisha yeye anajifanya kama ajira ile.
Ndio. Mm. Mm.
Utakuta vilema wengine wanaingizwa mpaka baa ndani, akipigwa chupa.
Ndo hapo sasa.
Sasa ndio hivyo hiyo.
Sio sawa.
Mimi mwenyewe hii pilipili yangu hii, sawa, naweza mimi nikaajiri watu hata 30 niwezeshwe, alafu nipewe kibali cha kupeleka Saudi, Marekani, Sweden, mona na wapi na London.
Mm. Mm. Ehe.
Zimekubalika, watu wakija wanazitaka, lakini hawawezi kubeba nyingi kwa sababu wanakwambia kilo, lakini ningepata kibali uongo.
Mm.
Na hapa hapa nchini mmenelewa ubunifu huu, hata supermarket msomi wananunua wakala, au sivyo?
Una wa pilipili. Kweli, eh.
Kwa maana hiyo mimi nitafutwe mama, yeye sio mfalme njozi, aone sehemu zote.
Kweli.
Sasa nimeamua, nimemwambia Geah ndugu yangu, hebu weka katika TV ili mama anione, nimweleze hii
Kwamba unazo
kama nini, kama sio pilipili zipo, naweza kufungua kampuni.
pilipili zipo. Ah.
Tu wanawake tukiwezeshwa tunaweza. Hii pilipili na Ramadhani hii inauzwa 5,000.
Eh.
Sawa? Na nikiuza hivyo 5,000, chupa sio kwa nani kwenye tomato kwenye chipsi. Chupa nanunua ujue.
Ndio.
Hii sili nanunua.
Mm.
Hii nembo nanunua.
Mm. Mm.
Sasa nikiuza 5,000, Sawa sawa nimejihangaisha.
Kweli.
Sio kama napata hivyo, lakini uongo. Faida hata ukipata 1,000, Unashukuru Mungu, hata ukipata 500 unashukuru Mungu.
Mm. Nashukuru Mungu. Mm.
Au sio?
Eh.
Hii 2,500. Lakini nashukuru watu wananunua. Wengine wanafika mpaka wananunua 50,000, wengine laki. Nao wateja wangu alhamdulillah.
Ndio.
Nashukuru. Ukinitaka mimi, namba yangu iko humu kwenye washwash.
Mm.
Namba yangu 0712 73 44 38, Alhanisa Sleyum wa Basmat.
Wazayuni wa keki.
Shahadu an la ilaha illa Allah rabbina astaghfiru nastaluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan Allahumma innaka afu Tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim.
La ilaha minanna. Wafa. Ya Karim.
Jazallahu saidana Muhammadan anna ghaira.
Mambo ya Ramadhani haya.
Habari ndio hiyo. Ala, tunautaka kwa sababu zote. Mwenyezi Mungu, tunaomba utufikishe salama salmini.
Ah, ah. Amina, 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 amin, amin, amin.
Tunaomba tufunge kwa furaha zote. Tunaomba vitu viwe rahisi na viwepo kwa baraka za Mwenyezi Mungu, ushindwi na jambo lolote. Alhamdulillah.